Wanangu kama unapenda Yanga piga makofi kidogo. Mama, ukata kiona Yanga nalia, uwe wachezaji wengi wachekia, na badilisho masela na shangilia, na pesa wenyewe mmejua, kama unaipenda Yanga biko napiga makofi kidogo. Basi we kama unaipenda Yanga unapiga makofi kidogo. Basi twende Jesse, popote kwa kipesa, wakiona makolo wanatetemeka, wala sote nikipata mimi nataika, nikiona jezi kali natetemeka. Basi we kama unaipenda Yanga unapiga makofi kidogo. Wanangu kama unaipenda Yanga unapiga makofi kidogo.
Makofi, makofi, makofi.
Wanangu oh, wakitai, oh, mnaitaka jelo. Mnaitaka jelo.
Twende.
Oh, baba hii, sema. Oya wanangu jelo. Oya maji, oh, pigeni jelo kidogo. Basi wepiga makofi munipandishe mzuka basi.
Oh, shika hapo. Shika, shika, shika. Haya sasa, wanaosema achukue mtoko, mikono juu, mikono juu, shusha. Wanaosema ashuke, mikono juu.
Kapita baba.
Shika mzigo wako, chukua vinywaji vyako hapo vyote viwili vyo.
Pejezi yake.
Umetisha sana.
Oya wanangu.
Sasa sikia, sikia. Mpe mdogo wako kidogo pale kidogo. Mpe mdogo wako kidogo.
Jimmy.
Chukua, haya sogea hapa.
Jimmy. Jimmy.
Niambie.
Ukiachana na huyu ambaye amepata zawadi hapa, kama kuna mtu sasa hivi amebeti na SportPesa, kama umebashiri na SportPesa, hichi kibanda hichi kilichoandikwa mdhamini mkuu, kawaoneshe tu bwana, nimebeti, kuna zawadi yako pale.
Ndio. Nendeni mkachukue mzigo pale.
Mkeka wowote, hata mkeka wa jelo baba, beti sasa hivi, kachukue zawadi yako pale, si ndio?
Na kama hujafanya hivyo, beti sasa hivi nenda kachukue mzigo pale. Tumekuja kwa ajili ya kuwapa burudani.
Eh bwana,
Sasa sikiliza Alwata, kitu kimoja.
ALLY Kamwe upo tayari?
Mwenyekiti yupo tayari.
Ehe.
Na mwenyekiti udogo anamjua, sogea hapa.
Ehe.
Mwenyekiti udogo anamjua.
Asije akatukana huyo. Namjua huyo.
Wewe.
Namjua huyo.
Wewe.
Asije akatukana huyo.
Wewe. Oya, anatukana utukane huyo. Sogea, kaa pale kwanza.
Eh bwana. Atatoa matusi huyo.
ALLY Kamwe atakuja kumuita yeye. Sasa tumpe mwenyekiti.
Kama shoti tumpe mwenyekiti, si ndio?
Haya sasa ule muda wa ALLY Kamwe umefika.
Na ALLY Kamwe hawezi kuja kama sisi hatujachangamka.
Mikono juu. Mikono juu wanangu, mikono juu, mikono juu kwa ajili ya mwenyekiti.
Kama hatuchezi ALLY Kamwe haji.
Mikono juu, mikono juu.
Kama hatuna vibe mwenyekiti haji. Kama hatuchezi. Nataka kipindi mwenyekiti anakuja pale tunamwangalia nyuma hivi, tunageuka nyuma tunamtazama, huku DJ Mami anaturusha, tunampokea mwenyekiti.
Tuone aibu, sogea mbele hapo. Twende sasa, salamu alaykum Tanzania.
Ni siku kuu ya kandanda nchini Tanzania, ikiwa ni dabi ya Kariakoo. Mwali Sasi akiwa ameingia pale, kikosi kikiwa kimejipanga pale, namba 1 akiwa Djigui Diarra, namba 2 Israel Mwenda, namba 3 Mohamed Hussein, namba 4 Dickson Job, namba 5 Ibn Baka, namba 6 Musa Bala Conte, namba 7 Max Nzengeli, namba 8 Mudathir Yahya Abbas, namba 9 Andy Boyeli pale, namba 10 Muhammad Kowa, namba 11 Pacome Zouzoua. Sasa kimebaki ni kipenga cha uamuzi kuruhusu. Haya sasa, dakika ya kwanza mali inaanza pale, Andy Boyeli anaanza kwa Musa Bala Conte, anarudisha nyuma kule Ibrahim Bacca, Dickson Job anarudisha kule kwa Djigui Diarra. Diarra anaangalia kule Israel Mwenda, Mwenda anairudisha kule kwa Djigui Diarra.
Oya wewe.
Diarra
Mbona kama tunazidiwa mwanangu, mpira wote unarudi nyuma, tutajifunga sasa. Wewe unaelekea kujifunga wewe. Mashine iende mbele hiyo babu. Wapelekee moto. Twende sasa hapo.
haya, Ibra Bacca anaituma ndefu kule kumtafuta Pacome Zouzoua. Oh, au Zouzoua staili hiyo ipigwa hapo. Oh, kikoi kaachwa mtu hapo. Anaiweka pale Andy Boyeli. Boyeli anachagua mtu pale, anaiweka kule kwa Ekwa. Ekwa anaingia ndani, wa kwanza, wa pili. Ekwa amekula tu mbele Boyeli.
Twende sasa, twende. Twende sasa, twende. Woyo, woyo, woyo. Woyo, woyo, woyo.
Asanteni sana, sina maneno mengi, maneno mengi yako tarehe 12 anakuja uwanja kwenda tarehe 16 mwezi wa 9. Asanteni sana.
Ebana kwanza mpili.
Mic iko sawa kweli eh? Sawa. Bwana, mko tayari kwa burudani? Mko tayari kwa burudani? Nataka nione mikono juu kama uko tayari kwa burudani. Yeah. Niliwaahidi leo tunakwenda kutambulisha baadhi ya wasanii ambao wataperform kwenye kilele cha wiki ya wananchi Benjamin Mkapa. Kabla sijamleta msanii wa kwanza hapa, nawakumbusha tiketi za wiki ya wananchi ziko pale kwenye tenti jeupe. Ukigeuka nyuma utaliona, nenda pale kanunue tiketi yako. Lakini shughuli hii kwa ubora wake na ukubwa wake imepewa nguvu kubwa na wadhamini wetu, tukianza na mdhamini mkuu SportPesa. Piga makofi mengi sana SportPesa. Lakini pia tunaye bosi wetu Ghalib Said Mohamed GSM. Hebu tuimbe wote kwa pamoja hapo. GSM, GSM, GSM. Ametupa nguvu kubwa sana kuletea udhamini wa hapa, na hapa tulipozungukwa kuna maji ya kutosha, GSM Water, kuna GSM Cola na vinywaji mbalimbali. Kienda pale nyuma unapata huduma kwa haraka. Lakini pia tunao haya ambao wanauza vifaa vya umeme, TV, friji mbalimbali na majiko. Unaweza kuwatembelea pia kupata maneno mawili matatu. Sasa mjomba utazungumza, ngoja kwanza watu wapate burudani, alafu nitakukaribisha mzee wa Nyundo uzungumze. Umeona mzee wa Nyundo? Umeona mzee wa Nyundo? Kidoki, niendelee kuita wasanii au nikukaribishe mwenyewe? Sawa, kalaa Yuda huyo. Sasa wanangu, maneno yasiwe mengi. Tunaye msanii namba 1 ambaye tayari amesha saini mkataba wetu wa kuja kutugea burudani kwenye kilele cha wiki ya wananchi Ijumaa tarehe 12. Hivi ninavyozungumza yuko backstage na yuko tayari kuja kutupa burudani. Mimi sitaki nimtambulishe, nataka yeye afanyaje? Nataka afanyaje? DJ Mami, stage ni ya kwako, msanii, wananchi wako tayari kukuona.